Ghasia zinazohusishwa na uchimbaji wa migodi zimekuwa zikishuhudiwa katika maeneo ya Magharibi na Nyanza, haswa katika maeneo ya Ramula na Ikolomani. Hii ni baada ya wakazi wa maeneo haya kupinga uchimbaji huu kwa madai kuwa ni kinyume na haki zao. Kisa cha hivi majuzi ni cha Ramula ambapo watu wawili waliishia kufariki huku nyumba tano zikichomwa katika maandamano ya kupinga uchimbaji wa migodi.
In Ramula, Mwibona and Ikolomani, community members reported that lawful procedures for land access and acquisition were not followed. There is no evidence that free, prior and informed consent was obtained, and affected persons were not meaningfully involved in decision-making processes.
Hata hivyo, walioathirika katika ghasia hizi wamelalamikia ongezeko la ukatili na matumizi ya nguvu kutoka kwa upande wa polisi pindi tu wanapoinuka kupinga uchimbaji wa migodi katika mashamba yao. Vilevile, wakazi wa Ramula wamedai kuwa maafisa wa ardhi wametumia udanganyifu kuendeleza mradi huo.
The first time alishikwa nilienda huko. Huyu Julie aliniharass kabisa. Ambia wewe kuna pesa gani wewe? Unabishana na government. Kama sijakuja kwa hiyo shughuli. Unajua kijana wako ningemtupa kwa river lakini nimsamea tu. And that time alitolewa kama amekanyagwa kwa kifua mpaka huko.
Nilikuwa na title deed ya mzee ikakuwa huko. Nilikuwa na kisaweka question mark ndani huko. Sasa nilisikia ati ilitolewa, wanaandika Okwara alikubali. Mimi nashtuka sana kwa sababu hii question mark, ni title deed iko na watoto yake ndani. Hao watoto walikuwa bado kufanya nini? Kuchukua namba zao. Sasa hata hawa watoto watapataje title deed zao? Na hao wanasema yeye alikubali.
Sasa wakazi wa maeneo hayo haswa eneo la Ramula wamekiri kuishi kwa hofu huku wakitaka serikali kuwatendea haki. Hilda Kiptoo, NTV.